Ikue. Lufingo ni kiongozi mahiri, ameifanya tasnia ikue. Afrika inamtazama yeye, ushujaa na umahiri wake ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake. Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga.
Niambieni jamani. Hivi jana ilikuwaje? Maana mimi nilipokunywa zile ngapi ndo yani ndo nikasielewi kabisa mwenzenu.
Yaani acha, mimi hata siongei jana. Ah. Unasikia
Kwanza yote 9 10. Ule mtaa pili pale.
Bonde gani hapo bondeni humo mtaa pili hapo?
Hapo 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 chini hapo mtaa pili hapo chini anaitwa nani sijui.
Ehe.
Jana nimekutana wakati naenda zangu sokoni. Nimekutana na mkaka mmoja hivi sijui anaitwa nani sijui. Mrefu mrefu hivi kidogo.
Kama nyota
Yaani anaitwa nani?
Mwembamba.
Kuwadi wa wanawake.
King.
Ah,
Huyo King.
Ehe.
Ajiita King kama anao huo ufalme.
Alikuja jana shoga yangu kalikuta mchana nimetoka sokoni.
Eh.
Basi shoga yangu alinisimamisha.
Hey.
Nasikia dada, dada, nimegeuka nyuma.
Mm.
Dada mambo, nikamwambia safi. Dada samahani, dada nimekupenda, dada mzuri. Hata sijui kukatokea kitu gani pale sokoni. Tukapotezana sasa tunakuta kitu gani. Akaja mkaka mmoja hivi anaitwa mwembamba mwembamba hivi anaitwa Moze.
afadhali
Akaniambiaje, umempa yule mkaka namba yako? Akaniambia umeliwa, yani umekufa.
Mshenzi huyo King, sijui King, mshenzi, mshenzi.
ndio tabia yake mwenzio. Yaani ndivyo alivyo. Kwanza mwenzio anapenda kukuadia watoto wadogo kama nyie na watu wazima, hasa wake za watu.
Sasa naye kakosea namba basi, kama ni nyumba kapewa 99 kaingia 66.
Ndio
Umeona eh?
Kwanza mnasikia mwenzenu jamani, yule baba anayepelekea wale wanawake kafanywa kitu kibaya hatari.
Usiniambie.
Haki ya Mungu nakwambia kafanywa kitu kibaya.
Yaani
Huyo kingi mwenyewe atashtuaje?
siku ya yaani ungatukamatishia bibi yule siku yake bibi.
Ningekuwa na hizo information jana si ningewakamatishia mimi. Sikujua tena.
Siku yake hii moja akikamatwa bibi tunamsutaje?
Jamani, mimi nitachukua Kigoma.
Sijui tubebe matarumbeta, sijui kigoma cha udugure
Yaani hata sielewi.
Basi na kile
jamani. Sasa bibi mtaa mzima wajue.
yule natakiwa kama vile mtoto anaenda kuchezwa beseni.
Mbona ataipata?
Yaani siku anayokamatwa mimi nikisikia kakamatwa.
Mimi mwenzako nimekaa hapa namsubiria. Atakomaje ni hata Kigoma nani?
Nimpatie picha basi na kile kidela chake
Jamani.
Yaani
akipita.
Sasa mtaa mzima atajua kama Kingi kakamatwa.
hamna mtoto ambaye atarudia tabia yake.
Mbona achukui dada zake akawapeleka kwa yule nani yule pedeshe wake?
Shangaa.
Nataka kabisa
Sasa jamaa tunapika nini? Maana tunaongea tu hapa lakini masuala yangu sijasahau.
Mimi leo mwenzangu siku nyingi hata sijielewi.
Mpe nuru iwake. Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Katika giza yeye ni mwanga. Lufingo ni kiongozi mahiri, ameifanya tasnia ikue. Afrika inamtazama yeye, ushujaa na umahiri wake ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake.
Wewe unaekaeka sana. Choka nini bwana, uvivu tu.
Uvivu nini? Sitaki.
Wewe jembe langu bwana.
Jembe lako mimi sitaki.
Eh? Uondoki.
Mimi naondoka naenda kumpikia mama.
Mama tunamtumia hela akatoe anunue chips.
Unajua mama yangu sasa hivi kazeeka bwana.
Nadeka sana kwa wangu. Oya vipi? Bwana mnaingia kwenye chumba cha mtu bila hodi.
Wewe boya.
Hapa ndo sokoni.
Eh?
Umeaga unakwenda wapi?
Nisamehe mume wangu.
Umeniaga mimi unakwenda wapi?
Oya vipi bwana?
Wewe huwezi kujua mimi ni nani. Lakini huyu anafahamu mimi ni nani.
Sawa, mimi lazima tuongee vitu vingine. Lazima tuongee, mnaingiaje kwenye chumba changu?
Huyu anajua mimi ni nani. Wewe unifahamu mimi ni nani?
Nyamaza bwana wewe.
Hebu tulia.
Eh?
Nyamaza.
Mmeingia mnaingiaje?
Unafanya nini hapa? Eh?
Nyie mmeingiaje bwana humu?
Huyu ni nani? Wewe unafanya vitu vya ajabu namna hii, si ndio?
Tulia.
Nisamehe mume wangu.
Umeanza lini hii tabia? Eh?
Wewe huyu mume wako huyu. Huyu mume wako.
Umeanza lini hii tabia?
Wewe unaniambia nini? Ngoja kwanza blaza, sio mnawaka tu bwana.
Nazungumza na wewe.
Msikie? Sio nawaka tu mimi si.
Sasa nisikilize nikwambie kitu.
Umesikia huyu ndio mwanamke asitugombanishe sisi.
Subiri nikwambie, wewe huwezi kuzungumza na mimi.
Wewe boya, tulia.
Wewe
Kutega kwa mtego mdogo umetegeka. Na leo cha moto utakiona.
Cha moto vipi si muondoke na mke wenu?
eh? Wewe ndo tabia yako, si ndio?
Wewe sikiliza.
Ingia mnaingiaje?
Unafanya nini hapa? Eh?
Nyie mmeingiaje bwana humu?
Huyu ni nani? Eh?
Wewe tumekuchoka mtaani wewe.
Sasa jamani nitoke.
Nakuuliza hii ndo tabia yako, si ndio?
Unachukua wake za watu, unachukua watoto wa watu.
Sikia
Sasa
Eh?
bwana, wewe hebu ondoka, hebu ondoka, ondoka.
tumekuchoka.
Ondoka, hamna mimi sitaki matatizo.
Umekuja kufanya kitu kibaya, sawa?
Sasa mimi nifanye kitu baki, kosa langu mimi lipi?
Umesikia? Hebu twende, twende.
Oya, nyamaza, nyamaza bwana.
Bwana sio mnanipiga sasa, mimi mnanipiga.
Acha kupiga kelele bwana.
Eh bwana, sikiza.
Mnanipigaje sasa?
Eh bwana, oa. Eh bwana, sikiza. Endeleeni nayo.
Poa.
Eh bwana, waendelee na mimi kitu gani?
Tulia. Leta mafuta, leta mafuta.
Waendelee na mimi kitu gani?
Leta mafuta.
Mafuta? Kweli, ngoja kwanza wewe mafuta ya nini?
Hebu tulia. Na tunaanza na wewe.
Ngoja wewe mafuta ya nini kwanza?
Tulia kwanza.
Mafuta ya nini? Subiri tuambizane kweli kwanza.
Tulia. Tunaanza na wewe bado wakala wako wanakuletea madeni na bado ni mwenzio.
Bwana mnanipiga bure mnani? Haya mafuta ya nini?
Na bado mpambe
Na bado ni mwenzio.
Hapo na mtaniua.
wako,
Na
Mama yangu mnaniua mimi.
bado wakala wako, bado
bado ni mwenzio wakala wako wanakuletea wanawake.
Mnaniua mimi. Haya mafuta ya nini?
mpambe wako na wakala wako.
Mnaniua mafuta ya nini?
Leta mafuta.
Mafuta ya nini? Ngoja niko. Oya. Mafuta ya nini? Majirani! Wewe mafuta yako.
Hebu paka paka.
Majirani! Mafuta upake mafuta.
Mpake.
Upake mafuta wapi?
Tunaanza
Mtaniua. Mtaniua mimi. Mimi mtaniua mtaniua nini?
na wewe, tunaanza na wewe.
Mwachana mimi? Pumbavu nini? Majirani! Jamani majirani! Wewe majirani! Mnanionea tu mimi. Majirani! Wewe mafuta yako. Mafuta. Majirani! Jamani majirani!
Tunaanza na wewe na bado wakala wako unakuleta madeni.
Hivyo unajua issue yako ngumu.
Mimi ndio maana nimekuja kwako. Kazi yenyewe imeshanitokea puani hapa.
Mimi nakwambia ukweli, hizi kazi ngumu, sio nyepesi kama unavyozichukulia wewe. Umeona? Na ukifanyishwa hii kazi sasa hivi, kama mwepesi mwepesi hivi, wanakufanya vibaya wenzio.
Ah?
Mwa.
Wanafanya vibaya?
Matukio ya ajabu ajabu wanakufanya. Yaani wanakupiga picha zile siku hizi, hii mitandao yao jinsi ilivyokuwa, sijui WhatsApp, sijui Twitter, sijui nini. Unakuta zinaruka tu.
Ah?
Zinaruka tu.
Kote.
Zinaruka tu. Wanaume walivyokuwa nani?
Eh?
Yeah. Ba. Mimi mwenzio ninavyokuambia, tangu nimeanza kufanya kazi ya ukuaji. Nina miaka 10 sasa hivi. Sijawahi kushikwa hata siku hii.
Bwana ndio maana nimekuja kwako. Hapa nimekuja kwako nataka unisaidie. Nisaidie bwana, jamaa wenyewe nasikia mabouncer kweli yani.
Ah.
Sikia mabouncer.
Kwa hiyo uliwaambia kama unakuja huku wewe?
Ah, mimi sikuambia kana kuja huku.
Sikia nikwambie.
Eh.
Mimi mwenzio nishawahi kukumbana na hili janga la kutafutwa kama hivi.
Aha.
Lakini niliwachezea picha ngumu.
Wafanyaje?
Njoo huku nikuonyeshe vitu. Njoo nikupe mbinu moja ambayo hiyo ni expensive. Njoo kwanza. Nini unataka kazi ya majanga alafu unakuwa muoga? Naitwa Hamisi. Pita nikuonyeshe michezo ya ajabu. Vaa hii. Geto yako vua. Boxer ngumu.
Bwana, geto lake yule mchizi ili hapa. Sawa. Gongee kama vipi?
Oya, oya, oya. Oya, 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 oya.
Oya, nani?
Wote dirishani.
Toka nje, nani vipi?
Eh?
Toka nje.
Kitambulisho muhimu.
Toka nje haraka.
Oya.
Oya.
Toka nje basi.
Anafungua huyo.
Nini?
Vipi?
Vipi nini?
Oa mshikaji yenyewe ndio huyo hapa.
Inakuwaje?
Mshikaji wake ndio huyo. Toka nje, ongea.
Nini?
Toka nje tuongee, unaogopa nini mtu wa kiume?
Ah, sio mtoto wa kiume.
Sogea mbona kwa mume.
Nyewe mnakuja mnafika fika tu hapa mnaanza kwa.
Bwana sikize kwamba kuna mtu mmoja tunamuulizia anaitwa Kingi.
Nani?
Kingi.
Kingi wako wengi. Kingi gani unamuelezea wewe?
Kingi mshikaji wako huyu kwa mwenzio. Kingi umjui, Kingi umjui vipi wewe?
Wewe usemaje?
Kingi tunamfuata Kingi.
Kingi lakini usitupotezee muda, mbona unazunguka sana, sisi tuna taarifa zote.
Wewe sikiza nikwambie, hebu nisikizeni kwanza mko. Msije tu mnalopoka lopoka mnaongeongea tu hapo ujinga ujinga. Huyo Kingi na mwaka sasa hivi sijamuona Kingi.
Oya, sio tabia za ajabu bwana. Unaelewa? Umepita nyumba ngapi huko?
Sasa kupita nyumba ngapi ndio nini? Mimi nakwambia Kingi sijamuona na mwaka na.
Ama sisi hatuna akili, si ndio mwanangu?
Siwezi kujua.
Oa
Hapo alisema mjui.
Ah,
tupotezee muda sana.
Hapo unatupotezea muda mwanangu.
unaleta dharau, si ndio mwanangu? Tia dharau, si ndio mwanangu?
Watu Kingi wamemwona asubuhi anaingia, mwanasema umjui. Wewe usema umjui.
Wewe sikia nikwambie kwa taarifa yako. Hili geto langu mimi.
Nifaa kuwadi mwenziwe.
Humu kuna shemeji yenu. Nimeshawaambia humu kuna shemeji yenu. Muda mrefu.
Salamu alaykum. Wa alaykum salaam.
Ah.
Baby, mimi ndo naenda.
Ndio naenda haraka.
Hata sichelewi.
Basi usichelewe bwana.
Ngoja nivae hizo ndo zako mara moja.
Sawa. Na mtoto wa Kiislamu ndio anatakiwa unavaa hivyo.
Baby.
Usio unaonyesha vipaja paja tu watu wanakuangalia na kutamani tamani ovyo. Umeelewa?
Jamani.
Asante. Usichelewe basi.
Nipendeze?
Champali zangu ndio umevaa wewe hizo.
Sichelewi ma.
Usichelewe. Ah. Nilichagua. Ndio wahi kurudi.
Sasa sasa tusaidie kitu yule.
Oa. Muda babu.
Oya,
Nini?
Tunahitaji
unatupotezea muda.
Sio mnamkodolea kodolea, naambia kwanza shemeji yenu, alafu kingine subirini kwanza. Je, mnanichukuliaje kwani?
Oya wewe, mbona tabia za dharau wewe?
Wewe mbona zingua?
Oya, oya wewe.
Nyinyi mtakuja kubakwa nyinyi.
Wewe tutakuzingua unajua wewe.
Naambia nyinyi mtakuja kubakwa mabwege nyinyi.
Ah, unaleta dharau sio eh?
Tutakupaka mafuta unajua wewe.
Wajinga wakubwa.
Tutakuzingua unajua.
Ah, ulikuwa nje hujaongea unaongelea ndani au sio?
Angalia viswali vyao vilivyo
Oya, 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 oya.
Tutakupiga ngumi. Wewe tulia.
Sikilizeni sawa. Huyu mshikaji ipo siku atajaa kwenye 18 tu, au sio?
Angalia, yaani mibonge afu mijinga mitupu imejaa.
Ipo siku tu.
Ipo wewe ndio usiongee kitu bwege wewe.
Si tu.
Wewe usiongee kitu chochote.
Unasemaje?
Anasemaje wewe? Analeta dharau.
Usiongee kitu.
Oya, ngoja, ngoja, mwache.
Hebu ngoja. Wewe unaleta dharau wewe.
Oya, umesikia? Umesikia mwache. Mwacheni atajaa tu. Wewe bwege tu.
Baridi poa.
Umeelewa? Wewe ni bwege tu.
Nye vipi?
Wewe unasemaje wewe?
Cheki viswali vyao vilivyowanata mara huku nye.
Ongelea nje, unaongelea ndani.
Toka nje, toka nje ongelee huko.
Wewe bwege kwa unasemaje? Mtakuja kubakwa nyinyi.
Utaolewa?
Angalia viswali vyao vilivyowanata.
Boya wewe.
Ah, asu nini hapa? Mtakuadia kwa watu nyinyi mabwege. Mtakuadia kwa watu mabwege nyinyi.
Lufingo ni kiongozi mahiri,
Pata yule jamaa.
Mimi nitamtafuna mbichi. Yaani mwanangu tumeidiwa donge nono, mambo kama mambo yaendi kabisa. Lakini anapomtafuta atumpatie anapomtafuta. Sio mchawi yule mtoto mwanangu. Sio na dawa mwanangu. Mwanangu wewe acha tu maisha yaendi, madili tumeshapa shaibia madili.
Mimi nashinda kumuelewa kabisa.
Sister. Sister. Asalamu alaykum. Mambo.
Dada wewe bubu nini?
Siku hizi mwanangu wanawake wanajistiri, wanajiheshimu. Hao ndio Alshababi mwanangu ameingia mjini.
kama nyota angani, hudumu bila kusita, kiongozi mwenye mapenzi kwa watu wengi bila kiasi, ni sawa na mfano duniani. Mungu pendo wake, Lufingo kiongozi bora katika giza yeye.
Naona mama. Hivi uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Nisha.
Nisha. Jina zuri sana. Unajua Nisha, hapo umekaa na mtu mmoja mkubwa sana. Umeelewa?
Yaani umekaa na mtu mmoja ambaye inabidi ujivunie sana kwenye maisha yako. Sana. Alafu mimi mara nyingi watu wakiniangalia wananiangalia kama mtu wa shortcut shortcut. Mimi ni mtu ambaye nikisema yes yes, nikisema no no.
Wewe.
Yes. Anapotembea rais, mimi lazima nijue. Hey! Yule bwana mdogo, yaani anapotembea lazima mimi najua. Aendi sehemu mpaka mimi niseme go.
Wewe hapo.
Ni mtu mmoja mkubwa sana. Alafu mtu mmoja mbaya anatisha nchini. Sure, said. Mimi mnavyoniona. Maisha mimi unajua ni mtu fulani ambaye naweza nikaipindua nchi muda na wakati wa aina yote. Nikairudisha huku, nikaipeleka huku, nikaileta left right. Ndio mtu ambaye mimi ni mtu mmoja ambaye sumu nchini hapa.
Sasa hapo umefuata nini?
Hapa. Hapa kuna mwanausalama mwenzangu nimekuja kumuona hapa. Sema tu kuna viatu nimeweka pale kwa fundi nani anashonea shonea kidogo.
Pale. Kwani unaishi wapi kwanza?
Tunaishi wapi? Mimi niko hapa karibu na nani hapa? Hapo piga maji huku. Kama unaenda baharini huku wapi? Kuna huko napahitaji huku.
Wapi? Kigamboni.
Sio Kigamboni, mimi nataka Kigamboni.
Wapi sasa Mbezi?
Mbezi. Hapa karibu na Ikulu, kutoka Ikulu hapa sehemu hii. Hii hapa hapa.
Lile jumba kubwa kubwa.
Hii White House ile. Niko
Ndio unapokaa wewe.
nasikai kai sana mara kwa mara. Mimi mtu mkubwa. Sasa pale wakaa vibodyguard gani vile ndio nimeviweka.
Habari yako?
Umeelewa? Safi kaka. Kwema. Umeelewa? Na nikija kukwambia kwamba mimi cheo changu nilichokuwa nacho, umeona?
Samahani. Samahani.
Subiri kidogo samahani. Cheo changu nilichokuwa nacho.
Sasa msikilize kwanza unachomwambia.
Unasema?
Nimekusikia unajitambulisha kwa huyo binti kwamba wewe ni mwanausalama, upo kitengo gani mwenzangu?
Unaulizwa uko kitengo gani?
Ulisema kwamba rais hawezi kunyanyua mguu wake bila ya wewe. Nimekaa pale na kusikia tu muda mrefu. Kwa hiyo au kuna ubaya kufahamiana wana usalama?
Sababu unavyouliza hivyo kama kuna ugomvi, wakati mimi sikusema usalama huo unaofikiria wewe.
Kumbe usalama gani unaozungumzia wewe?
Mimi ninachozungumzia hapa, nazungumzia kwamba usalama ni katika hali ya amani. Mimi mtu wa usalama wa amani. Umeona? Yaani ni mtu ambaye
Binti hajasema kwamba yeye mwana usalama yupo Ikulu, unakaa pale usalama gani?
Ndio nashangaa.
mwana usalama wa Ikulu, mwana usalama wa Ikulu huyu vipi?
Wewe si ulikuwa unasema hapo uko kwenye usalama wa taifa jamani.
Sio usalama wa taifa.
Ila
Umesikia vibaya.
Sasa nimemsikia huyo eti binti, nimekaa pale
Umesikia vibaya.
ndio yeye akasema kwamba anatembea na rais.
nimemsikia.
Sasa unauliza kitengo gani huko wewe?
Sijasema kama anatembea na rais.
Ila
Umesema usalama wa taifa.
Na wala sijasema kama ni usalama wa taifa. Wewe mambo mbona mchochezi?
Wewe si umesema ni mwana usalama hapa, ni nami nimekusikia, ndio maana nakwambia hivyo, kama hivi nipeleke au niondoke na wewe.
Sasa uondoke na mimi wapi?
Kwenye vitengo vyote vya usalama, wewe si mwana usalama umesema?
Kivipi? Blaza, mimi tusitake au umekuja kwa ajili ya kutaka kunikomoa?
Sio kukukomoa, kama vipi nyanyuka tuondoke wote kwenye nani, kwenye kitengo chako cha usalama.
Blaza apenda masiara huyu. Mimi ninachokwambia nisikize bwana. Wewe mwanamume mwenzangu, mimi mwanamume mwenzio vile vile. Umeelewa? Mimi siko huko unapofikiria wewe. Unajua vitu vingine tukae tu tuongee na kuangalia.
Haina haja ya kuongea wewe, inabidi tunyanyuke tu, au mimi nitaondoka na wewe, kwa sababu kujifanya askari au mwana usalama ni kosa.
Umeona? Najua, lakini siku nani mimi sikuongelea swala la usalama kama katika kazi yenu hii.
Sasa
Sikuongelea huko.
kama umejipaisha basi mimi nimekusamea, lakini siku nyingine usirudie tabia kama, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa.
Asante brother. Sikwambie kitu. Kumbe kuna watu wengine hapa waje kwenye sehemu kama hizo waje kunywa bia. Wanakuja kusikiliza ya watu. Mimi sikutaka kumwaibisha huyu. Kwanza hajafunga vifungo.
utaka kumwibisha nini sasa? Ukitaka kumwibisha nini?
Huyu
Ha? Kumbe inawezekana kuonekana mwanaume mzuri, kumbe una kitu.
sio kama sina kitu.
Ila
Mimi ningetaka kumweleza ningemweleza sasa hivi.
mbona umekuwa mdogo kama Panado? Mbona umekuwa mdogo?
Ongea taratibu basi. Nisikize Nisha. Kaa basi tumalize.
Una jipya.
Kwani nimekuwa namba za gari mimi kwamba kila siku nabadilishwa badilishwa mpaka niwe na jipi. Afu watu wengine sio.
Mbona unanijazia nguo tu bwana? Unaona mimi nishakuwa mke wako tayari, unaona ushanioa.
Sasa kukuoa vipi yani?
Ah, unaona unanijazia manguo tu, mimi nishachoka kukaa hivi unajua bwana.
Vitu kama hivi tunasaidiana.
Ah, kesho utaniambia nipike, kesho utaniambia nipike, nifagie uani humu, nikapige deki chooni.
Nisikize nikwambie bwana. Mimi kukufanyia hivi mimi naokoa maisha yako wewe. Umesikia? Mimi nikuoe wewe, mimi unanipa unyumba wewe?
Ah, mimi nina mke wangu unajua nyumbani, mimi mwenyewe nina mke wangu, unajua haya matatizo tunajua.
Ndio nakwambia mimi nakuomba unyumba.
Wewe
Mimi natetea maisha yako wewe. Unajua kama bado nakutafuta wale wajinga wana hasira na wewe sana.
ah, mimi bwana wataniua, wataniua. Mimi nishachoka kuvaa hivi nguo ina joto hii, ina joto hii. Kila siku mimi navaa nguo ina joto hii.
Unafanya hivi si unatetea uhai wako wewe. Acha mambo hayo bwana wewe. Wewe una joto na kifo bora nini?
Unanijazia minguo tu, unanijazia minguo tu kila siku na mimi nakufulia kama mke wako nimekaa.
Wewe bwana. Vitu vidogo na lalamika je, wewe unalipia huku nani chumba hiki? Mbona unalala huko?
Ah, ndo natumia advantage kunipa manguo nifue kwa ajili ya kitanda chako.
Wewe mimi naokoa maisha yako. Hizo hapo nguo. Ningekwambia unanipikia
Ah, mimi nishachoka kuvaa manguo haya. Mimi sivai haya.
tunasaidiana.
Ah, unasaidiana vipi bwana? Ndio unakuwa umepona shida zako za kufua fua hizi.
Yeye nikwambia upike kama hivyo unavyosema.
Eh? Unataka nipike? Ah.
Oya vipi? Ehe, tulia hivyo hivyo.
Vipi?
Usifanya wakala wa kuiba wake za watu eh? Tulia hivyo hivyo.
Inakuwaje?
Vipi?
Poa, shwari. Ngoja kwanza, vipi mbona siwaelewi?
Hebu subiri kwanza.
Mbona siwaelewi?
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Ngoja kwanza, vipi?
Usifanya wakala wa kuiba wake za watu.
Tatizo nini? Ah, wakala vipi mwana, mimi mbona siwaelewi?
Tulia kwanza. Leo nitakuonyesha.
Ngoja kwanza.
Tulia, tulia bosi wako. Leo tunamaliza na wewe.
Nimefanyaje?
Jana tumempaka mafuta yule bosi wako.
Sasa mimi nimefanyaje brother? Brother unaniumiza.
Tunamaliza na wewe. Oya, oya.
Brother mimi unaniumiza, nimefanyaje?
Wewe unajua kuongea, tulia.
Tulia. Sawa.
Tutakupiga bata.
Sasa mimi nimefanyaje brother?
Huyu lazima awe mke wetu leo.
Kibua.
Huyu lazima tumpake mafuta, lazima awe mke wetu.
Wewe gani? Sasa mimi nimefanyaje unaniumiza brother?
Tulia. Hebu simama, simama.
Brother unaniumiza kwa mimi nimefanyaje? Mimi nimefanyaje? Mimi niko nyumbani hapa.
Wewe unaongea nini?
Mimi niko nyumbani, nimefanyaje hapa brother?
Wewe fanya wewe unaongea
Wewe vipi brother? Ah, vipi hao? Mjomba. Ngoja kwanza.
Twende twende.
Ngoja mimi nimefanyaje?
leo tunakupaka mafuta leo. Leo lazima tukupake mafuta.
Karibu. Karibu. Haya, kilichokuleta? Kipi kilichokuleta hapa na nani kakuelekeza? Ha? Umefuata nini hapa? Nakuuliza tena, kipi kilichokuleta hapa? Ha?
Nimeshangaika sana wifi yangu. Naomba unisamehe wifi yangu.
Eti nini?
Kiongozi
Nimekuja kuomba samahani.
Wewe ni wakuja kutuomba msamaha sisi? Hivi Mary, wewe sasa hivi ni wakuniita mimi wifi? Kweli wewe ni wakuja kumwomba msamaha kakangu ulivyomdhalilisha vile?
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Usinifanyie hivyo. Naomba unisamehe.
Hivi wewe una mume wewe? Wewe una mume wewe? Eh? Ulivyomdhalilisha mume wako Mary wewe, umemtukana, umemvua nguo kakaangu. Leo hii ni wakuja kumwomba msamaha wewe?
Ongea hivyo wifi yangu.
Na
Sikupaswa kufanyia unyama kiasi hiko. Wala sikupaswa kumtesa mume wangu kiasi kile, ila marafiki ndo walonirubuni. Nisamehe wifi yangu. Wewe ni mwanamke mwenzangu.
Kiongozi mwenye mapenzi,
Nionee huruma. Nionee huruma wifi yangu.
Ni sawa na mfano
Nisamehe mimi. Nimeshapigika na maisha mimi wifi yangu. Wewe ni mwanamke mwenzangu, hupaswi kunifanyia hivi. Na japo nimekutendea yastahili kutendewa mtu mwingine. Sikustahili kufanyia niliyokufanyia. Sikustahili kuwa hivi, kwani nami najua kwamba dunia ndio inamfunza mtu. Nimefunzwa wifi yangu, nimefunzwa mimi, nahangaika mimi, nataabika mimi. Naomba nione huruma, nisaidieni mwanamke mwenzangu, nisaidie. Nakuomba wifi yangu, dunia imenionyesha ulimwengu. Nisamehe.
Kabi, nani kamruhusu aingie ndani hapa? Ni nani amemruhusu aingie ndani?
mimi sijamruhusu kaka.
Umefuata nini?
Mume wangu nisamehe.
Wewe nyamaza, mimi sio mume wako wewe. Sikia nikwambie Mary, uliamua kuchagua maisha ya kuishi. Na mimi niache, nimeshaamua maisha yangu ya jinsi ya kuishi, sawa? Naomba uondoke. Kabi, hebu naomba uondoke wewe. Umesikia? Naingia ndani. Nikitoka nikikukuta hapa, nilichokufanya jamii itajua.
Hapana. Hivi, wewe ni mwanamke mwenzangu, usifanye hivyo, nakuomba, nakuomba wifi yangu. Nione huruma mimi, nione huruma mimi wifi yangu, naumia.
Mary, nyamaza usilie.
Sikujua kuwa dunia inaweza kanipiga kiasi chote hiki. Nisamehe wifi yangu.
Mimi nitakusamehe. Mimi kama mimi nimekusamehe, mimi hujanikosea kitu Mary, naamini. Nimeshakusamehe kwa moyo mmoja, ila tatizo liko kwa kaka.
Na mimi kama mimi nitajaribu kumuomba msamaha kadri ya uwezo wangu nitakavyokuwa. Mimi naamini atakusamehe.
Nashukuru vyangu kwa maneno yako mazuri.
Pole, nyamaza, pole Mary.
Nisamehe vyangu.
Pole.
Sina pa kulala mwenzio mimi. Sina pa kwenda kwa sasa.
Nimekusamehe Mary. Pole Mary. Pole. Mimi naomba urudi, nitaongea naye atakusamehe Mary. Naomba uondoke kama alivyokuambia mwenyewe. Ila mimi nitaongea naye. Mimi naamini atakusamehe tu, atakusamehe kakaangu. Pole Mary. Ama kweli Mungu huhukumu kabla hata mtu kupata umauti. Hivi huyu ni wakuja kumuomba msamaha kakaangu kweli jamani? Mungu wangu. Dunia inafunza vibaya. Mwachie Mwenyezi Mungu.
Mr. Samofi
Naam dokta.
na Mary, nyie ndo walengwa haswa wa majibu yenu. Sijui huyu ni nani
Huyu ni dada yangu.
na uko tayari asikie majibu yenu?
Hamna shaka.
Mary, uko tayari wifi yako asikie majibu yako?
Ndiyo dokta.
Asante. Kabla ya kukupatieni majibu, niwaeleze mambo machache. Haya ni maisha. Samofi, wewe ni mwanaume. Mwanaume kama mwanaume unatakiwa kupambana siku zote katika maisha yako bila kujali kitu gani kinatokea mbele yako, kuna kipingamizi gani, kuna vikwazo gani, unatakiwa kupambana muda wote. Ukimwi ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Unaweza ukanipata hata mimi, japokuwa mimi ni dokta, wewe ukanipata hata mimi. Tena mi mara nyingi husema kwamba kipindupindu ni hatari mno kuliko ukimwi, kwa sababu kipindupindu kinaweza kumuondoa mtu ndani ya dakika 7 tu, mtu hayupo. Sasa unaweza ukawa umeathirika na mwenzako hajaathirika, lakini mkaendelea kuishi kama wanandoa na mkashiriki tendo la ndoa bila wasiwasi. Kwa kusema hivi namaanisha kwamba nyinyi pia mnaweza kuwa mmoja wenu ameathirika, aidha mke au mume anaweza kuwa ameathirika, lakini sio kwamba ni kitu ambacho kinasababisha nyinyi mtengane au mshindwe kuishi pamoja. Bado mnaweza mkaishi pamoja na maisha yakaendelea, na vile vile mnaendelea, mnaweza mkazaa vile vile pasipo shaka yoyote. Unanielewa Samofi? Kwa hiyo kusema kwamba eti mtu fulani ameathirika au mtu fulani hajaathirika haiashirii kwamba ndio mwanzo wa kuvunjika kwa ndoa au kwamba mtu fulani ameathirika kwamba ndio mwisho wa maisha yake. Tuna orodha ya wagonjwa wengi wa ukimwi, wengi mno kuliko unavyofikiria. Wanaishi na virusi vya ukimwi, aidha mume ana ukimwi, mke hana, mke ana ukimwi, mume hana, lakini wanaishi katika ndoa yenye furaha na maisha yanaendelea, yanasonga. Na rafiki yangu ni Dr. Amana pale, Dr. Benja, anaishi na virusi vya ukimwi na bado yuko kazini, anaishi na familia yake. Kwa hiyo wewe kuambiwa leo kwamba ni mwathirika isikufanye ukakata tamaa ya maisha, ukajiona kwamba eti ndio unakufa leo au kesho, ukajiona kwamba ndio umefeli maisha. Hapana, maisha yanaendelea na mnaweza mkawa na ndoa yenye furaha. Ushaelewa Bwana Samofi?
Dokta, mimi naona kote unazunguka, tunaomba tuje kwa nani yetu hapo.
Usiwe na wasiwasi. Majibu yako yapo na utapata kwa sababu wewe ndio mhusika mkuu. Umekuja kwa sababu umejiamini kwamba majibu yoyote utakayoyapata yanakustahili bila kujali ni majibu ya aina gani. Kwa hiyo hupaswi kuwa na hofu, lazima tu nikuweke katika misingi ambayo unatakiwa kuishi baadaye.
Ina maana nimeathirika mimi?
Tulia Samofi, mbona una haraka bwana? Usiwe mwenye wasiwasi sana, mambo ya kawaida haya, wala usijikatie tamaa. Sasa naomba niwapatie majibu yenu. Upo tayari kupokea majibu Samofi?
Ya, niko tayari.
Mary, uko tayari kupokea majibu yako? Majibu yenu yametoka. Mary, damu yako iko salama, lakini Samofi, damu yako inaonekana kuwa ina virusi vya ukimwi.
Naam.
Damu yako ina virusi vya ukimwi. Hupaswi kupaniki Samofi.
Naam.
Wewe ni mwanaume kama nilivyokwisha kusema mwanzo. Wewe ni mwanaume, unatakiwa ujijasirishe, kuwa jasiri, sio mwisho wa maisha.
Dokta, no. Ina maana mimi nina ukimwi?
Ndivyo damu inavyoonyesha kwamba wewe ni mwathirika. Kuishi kama tulivyokubaliana, kama jinsi ambavyo nimekueleza.
Hapana dokta. Mimi nahisi ndoto zangu hazikutimia tena. Hazikutimia tena ndoto zangu.
Hupaswi kuogopa Samofi, sio mwisho wa maisha.
Hapana dokta. Hapana dokta, mimi nategemewa. Mama yangu ni mzee sana dokta, ananitegemea mimi.
Pole sana.
Mama dokta. Kifo kiko mbele yangu dokta. Najua kabisa kifo kiko mbele yangu dokta.
Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, kifo ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Yaani kwa mwanadamu yeyote kifo kipo bila kujali anakufa kwa tatizo gani.
Kabi mdogo wangu. Kakako nimeathirika. Nimeathirika kakako. Nimeathirika mimi.
Ni kweli kakangu ameathirika?
Ni kweli.
Nimeathirika dokta.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe mimi.
Mimi nimeathirika na virusi vya ukimwi.
Utaniacha peke yangu. Mume wangu, naomba unisamehe.
Haisaidii Mary, hataki kusamehe mke wangu. Haisaidii Mary. Huwezi kuishi na mimi. Mimi nimeathirika, utaishi na mimi nyumba moja.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe. Bila mimi yote yasingekukuta.
Mary.
Nisamehe mume wangu.
Dada, unapaswa kuwaonyesha ushirikiano kwa sababu sio kwamba Samofi kuwa mwathirika sasa ndio basi mtenge, hapana.
Samehe mke wangu. Samehe mke wangu.
Tumezaliwa wawili na kakaangu, nitabaki na nani?
Samehe mke wangu.
Nimesema kwamba Samofi hawezi kufa, sio kwamba anakufa leo au kesho.
Okay, anyway, usihuzunike sana kwa sababu haya sasa hivi yamekuwa kama vile ni mambo ya kawaida tu, umeona? Kwa sababu kuna wangapi wanaishi bwana na virusi bwana na wanaishi mpaka leo.
Ndio.
Cha muhimu ni kuzingatia tu kanuni na sheria zake, mazoezi, kula chakula kizuri, matunda nini.
Sawa.
Hata shemeji naye lazima umchangamshe awe anafanya fanya mazoezi. Watu wanaishi bwana, mbona sasa hivi?
Ndio kaka.
Kwa hiyo usikae ukahuzunika. Cha muhimu tu ni kukaza moyo tu.
Kama nimeona mke wangu ni mtu wa ajabu sana. Amekubali kuishi na mimi pamoja nikiwa na virusi vya ukimwi.
Okay.
Nashukuru pia kwa hilo. Ingawa amenitenda, lakini nimemsamehe na yeye pia amenisamehe.
Msamehe bwana. Hata Mwenyezi Mungu alisema msamehe mtu 7 mara 70 bwana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ni kusameheana tu basi maisha yanaenda.
Sawa, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru bwana. Mimi wacha nikuache, ila nitarudi baada kama siku 2 hivi, japo nikuletee chochote kitu, kwa sababu leo kidogo nilivyokuja nikasema sio mbaya nilivyosikia hizi taarifa kwamba ndugu yako anaumwa, nikasema wacha nikamwangalie kidogo.
Haya. Ndio. Usijali kaka.
Nitarudi bwana, usijali.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Haina neno, haina neno.
Mimi kuja kunitembelea kwako tu kwangu ni faraja.
Haya basi, utamsalimia shemeji bwana.
Haya, na ndugu yangu.
Okay, shukrani.
Haya, mimi bwana sikusindikizi kaka.
Haina neno bwana.
Sawa.
Pole sana.
Haya.
Kama yeye. Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga.
Katika giza yeye ni